Mwananchi wa Mwananchi Digital umenipa mamlaka mimi nikuletee hivi kubwa kabisa yale ambayo yanajiri katika burudani, na mimi hapa nimefika sehemu ambayo mazoezi ya Twanga Pepeta yanafanyika. Kikubwa kabisa ni album ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 29 mwezi huu. Nikasema wacha nifike hapa nijue ni nini ambacho kinaendelea, na nikasema nianzie chini huku kwenye madensa. Kama unavyoona mazoezi yanaendelea hapa, wanapiga tizi la hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Wacha niwakatishe kidogo ili niweze kuingia. Nimekutana na Super Nyamwela hapa, fundi mzee baba, anakuaje?
Ah, shwari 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 shwari.
Bwana, naona mnajinoa kwa ajili ya tarehe 29. Nini ambacho Watanzania wanatakiwa watarajie zaidi tarehe 29?
Ah, kiukweli kabisa watarajie mambo makubwa kwa sababu Twanga Pepeta hatuje kufanya kitu ambacho hakijaeleweka kwenye jamii. Ni kweli miaka mingi sana na kwa tunafanya kitu ambacho cha kuweza kuelimisha watu na kuweza kuburudisha watu. Sasa this time albamu ya 14 ndani ya miaka 21 Twanga Pepeta tuna jambo letu tarehe 29.
Ukubwa wa hii album ni ukubwa kiasi gani mpaka mazoezi yamekuwa mengi hivi? Kote pamechangamka, juu pamechangamka, chini pamechangamka. Yaani ukubwa huu ni ukubwa gani?
Ukubwa huu unasema kwa sababu ni ukubwa ambao unajua mtu kushatimiza miaka 21 alafu albamu ya 14, kiukweli jambo ni kubwa sana, kwa sababu Watanzania walimisi kwa muda mrefu kidogo kuweza kufanya uzinduzi ama utambulisho wa bendi wa aina yake, na kama unavyojua Twanga Pepeta ndio bendi ambayo inabuni vitu tofauti tofauti na mpaka bendi nyingine zikaiga. Sasa hii tumesema ebu ule ukimya wetu wa muda mrefu tuwape burudani sio kifani wapenzi wetu, kwa sababu walikuwa na kiu sana kiukweli. Kwa ina maana nyimbo zipo takriban 6. Sasa ukija katika maandalizi ya show mzee, do huko ndo siongei.
Muda gani tutarajie kumuona Super Nyamwela pamoja na madancers wake katika performance? Na maanisha mtaperform kwa muda gani? Yaani mtakaa kwenye jukwaa
Sisi pale tunategemea kukaa masaa 5 6 non stop, hatupumziki.
saa 5 6?
Yaani kikitoka hiki kinakuja hiki, kikitoka hiki kinakuja hiki. Na maana I hope kwamba napenda kuambia wapenzi wa dance, especially watu wa Twanga Pepeta, wakija siku hiyo ndani ya tarehe 29 pale kijiji cha Makumbusho, wakija hawatoboreka kiukweli, kwa sababu program tumeipanga vizuri. Yani kikitoka hiki kinakuja hiki, sio ile kwamba mtu nyimbo inaingia ama show inaingia hajui kinafanyika kitu gani. Kwa siku hiyo kiukweli utakuja kuona vitu vya yani tofauti na miaka mingine.
Bwana, tunaweza tu juu huku ambapo mambo mengine pia yanafanyika. Na maanisha huku chini walikuwa wasanii wa band, wasanii wa kudance na kucheza, na huku juu sasa ni wasanii wa mziki wa kuimba. Kama unavyosikia huko dude linalindima, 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 twenzetu juu huko. Watu wapo katika mazoezi, mambo yanafanyika hapa na pale, na bila shaka lazima tupige exclusive interview na baadhi ya watu, karibia wote watuambie. Na tulivyoingia tu tumekutana na baraka pia ya kukutana na mwenyekiti wa bendi Mama Asha Baraka. Mama, shikamoo.
Marhaba mama, mimi sio mwenyekiti wa bendi, mimi mwenyekiti wa African nani wa Twanga Pepeta Entertainment.
Okay, mwenyekiti wa Twanga Pepeta Entertainment.
Ni mwenyekiti wa bodi na ni mmiliki pia. Kwa hiyo tupo sambamba.
Sawa. Kuachana na uzinduzi wa albamu ambayo itazunguka tarehe 29, pia nimesikia kuna swala zima la kugawa tuzo kwa wasanii waliokuwepo katika mziki na ambao wapo wakongwe. Hili ni wazo ambalo limetokea wapi? Kwa nini mmeamua kutoa tuzo?
Yaani mimi kwanza nimekuwa kwenye mziki muda mrefu. Baada ya kuwa muda mrefu nimeangalia kwamba hawa kuna wanamuziki wamefanya kazi kubwa ya kuhamasisha kwanza nchi yetu kuwa na amani, ya kuhamasisha watu waende shule, watoto waende shule wakasome. Wamehamasisha vitu vingi vya kijamii. Wametangaza nchi yetu, wametangaza marais wetu, wamefanya kila kitu. Lakini unakuta tuna bahati mbaya sisi mziki wa dansi hatuna tunzo. Kwa hiyo mimi nimejichanga changa hata kama nina 200, umeona, nataka nitoe tunzo kwa wale wanamuziki waliofanya vizuri.
hapa nchini, aidha wamefariki au wapo hai, wachache tu baadhi yao, ili kustua hata serikali iweze kukumbusha. Unaona, kwa sababu unatakiwa kwanza wewe upaze sauti, na katika mziki lazima upaze sauti. Sasa tunapopaza sauti, serikali itajua kuna nini hapa, hapa kuna kitu gani ambacho tumesahau. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais ametupa mwanya, amesema ataangalia kutuangalia katika kazi zote za sanaa kuhakikisha zinalindwa na maslahi yake. Kwa hiyo mimi natuma ujumbe kwa serikali, ndio kikubwa zaidi.
Sawa mama, uzinduzi wa albamu ya 14 ya Twanga Pepeta. Albamu hii ina ukubwa kiasi gani?
Hii albamu itakuwa ni kubwa sana kwa sababu kwa mara ya kwanza kuna wanamuziki ambao ni vijana. Nimechanganya wanamuziki ambao ni watoto, alafu nimechanganya wanamuziki ambao waliingia Twanga toka inaanzisha, ndio kina Luiza Mbutu. Kina Luiza Mbutu, kina Jojo Jumanne, kina Shakashia. Alafu nimekuja nimeweka wanamuziki walioingia zao la kati la vijana, ndio kina Chaz Baba. Alafu nimekuja sasa kuna wanamuziki watoto. Kwa utakuta nimechanganya ile cream kwamba hawa wanakuwa, hawa wanawakuta wengine na hawa wanakuta wakongwe.
Kwa tuthubutu kusema kwamba uzinduzi utakuwa ni uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya muziki wa bendi.
Katika mstari wa bendi itakuwa mzinduzi ambao hawajawahi kutokea kwa mara ya kwanza. Hauna vituko sana, lakini tunataka tufikishe ujumbe na kufufua dance. Na hauna mbwembwe kama zamani, sijui tulikuwa tunaingia na mafarasi, sijui tunaingia nini. Lakini wanamuziki wenyewe unawajua na ubunifu wao, sijui wataingia namna gani. Watu waje. Watu waje. Unaweza kukuta saa nyingine hata helicopter ikatua Makumbusho pale kama kuna nafasi. Unaona? Kwa hiyo ni vituko. Unaweza kukuta hata treni inaweza kufika ile treni la Kigoma ukaikuta limeingia kijiji cha Makumbusho au mtu kaingia na tembo. Kwa hiyo wanamuziki wenyewe watabuni namna gani wanataka kuingia.
Sawa mama, wakati tunamalizia neno la mwisho kwa Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi tarehe 29 uzinduzi wa albamu ya 14 ya Twanga Pepeta. Nini ambacho unawaambia wananchi?
Nawaomba wananchi kwa hisani, kwa heshima na taadhima, vijana, watoto, wazee, tunaomba waje kwa unyenyekevu mkubwa, tunaona waje watu sapoti, wasapoti vijana wao. Sio kwamba wanisapoti mimi na wasapoti vijana wao.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, nimetoka kuongea na mama hapa Asha Baraka. Yeye ametuambia kuhusiana na nini ambacho amejiandaa kuelekea katika uzinduzi wa albamu ya Twanga Pepeta. Na kwanza wananchi wanatamani kujua nini namna gani ambavyo umejipanga wewe kama Chaz Baba kuelekea katika uzinduzi wa albamu ya Twanga Pepeta.
Kawaida kwanza mimi nasema kwamba sio tu kujipanga, Chaz Baba siku zote nakuwa niko live. Unapokuja katika show zetu kwamba nakuwa niko live, najua ninachokifanya. Bendi nzima Twanga Pepeta tunaelewa nini kinachotufanya, kwa sababu tutoka majumbani tunasema tunakwenda kazini. Kwa hiyo show hii tunasema kwamba ndio show sasa ya kutaka kufia stejini. Yaani maandalizi yake kwamba sasa imekuwa ni tofauti, ni show ambayo tunataka tufanye jambo ambalo hata mtu aliyekuja katika show yetu ya miaka 20 leo akija anakuja kuona kitu kigeni tofauti kabisa. Kwa maana moja au nyingine kwamba siku nyingi tunapenda kufanya kitu kizuri kilichokuwa bora zaidi ya kilichopita. Ndio malengo yetu na ndio nia yetu kubwa. Kwa maana tumejipanga vizuri, yani tumejipanga vizuri.
Sawa, vijana wa Bongo Flava wamekuwa wakitamba sana kuwatambia wanamuziki wa bendi na kusema kwamba sisi ndo tunapiga show kubwa na vitu vingine kama hivyo. Kuna tutatengua kauli yao hiyo siku ya tarehe 29.
Show kubwa mimi za Bongo Flava sizielewa, sababu unajua hata Ulaya wadogo zetu wanafanya muziki mzuri, lakini kwa hali yao au kwa uwezo wao. Sitaki kukataa hicho kitu kwamba wanafanya muziki mzuri Bongo Flava, lakini kwa uwezo wao na muziki wao unavyohitaji. Ila unapozungumzia band kama band, live band ni muziki mkubwa zaidi. Sio Tanzania tu, kidunia nzima. Unajua wanamuziki walioendelea au mwanamuziki hatumii playback kupiga show. Mwanamuziki ambaye ameendelea anapiga muziki live. Na ndio maana hata wadogo zetu wa Bongo Flava baadhi ukapandisha hata stage ukapiga, ukiwekea magita kwanza ukishaona vyombo tu vimepangwa. Anajiuliza katika chumba uko unaenda kufanya nini pale. Hajui aingilie wapi, hajui atoke wapi, hajui afanye nini. Hata key ipigwe hivi hajui. Na ndio maana mara nyingi unajua wachache wanamuziki wa Bongo Flava ambao wanajua maana ya muziki live. Lakini wengi wao walikuwa wengi sasa hivi hawajui. Kwa sababu gani? Wanapikwa studio na producer. Yani kazi ya kwa kubwa ya producer. Wewe unaimba tu unaenda afu anakuja anakupangia muziki anakufuata wewe ulivyo. Umeona? Mimi nasema kwamba show hii ni kubwa zaidi, na nafikiri watu wanajua matamasha ya Twanga Pepeta yanakuwa ni show ambazo zina surprise nyingi, kuna vitu vingi vya ajabu ajabu, kuna vitu sana vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba hii show yetu tarehe 29 ni show kubwa zaidi ya za Bongo Flava.
Chaz, umeongelea kuhusu swala zima la playback na umeongelea vizuri hapa. Lakini pia kumekuwa na tabia sasa hivi ya wanamuziki wa Bongo Flava wakiwa stejini kuwaimbisha mashabiki. Mashabiki hawaimbi lakini wao wanawaimbisha. Hii kama nyie wataalamu wa muziki imekaaje?
Sasa unajua uzuri wa kumwimbisha nani shabiki, lazima uwe live, yani uwe live. Ndio shabiki atakuwa ana ile vibe ya kukunani. Kwa sababu gani? Unapomwimbisha huku beat inataka kupiga, haina maana. Lakini unapokuwa live unaweza kutawala muziki kufanya unataka kufanya. Arr, unazima, mnasemaje? Au pa unaimba nao. Sasa wewe unataka kuimbisha wewe afu yani beat inaenda du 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 du, afu nakuwa vipi? Nakuwa unavuruga. Kwa maana sisi tunasema kwamba show zetu zitakuwa kubwa sababu tuko live tayari. Gita linalia, unasikia drum inapigwa, unasikia tumba zinapigwa pale, keyboard hivyo. Ndio maana kwamba unaweza kucheza na audience. Lakini huwezi kucheza na audience kwa sababu ya CD zile. Wanafanyaga, hey, DJ shikilia, pa anashikilia. DJ achia. Haiko hivyo.
Sawa, na vipi kuhusu jambo ambalo pia wanalifanya vijana wa Bongo Flava? Leo nataka tuwaweke sawa. Swala zima la kipindi wao wanakuwa kwenye matamasha yao, unakuta msanii anaimba ngoma ya taratibu, mfano kama msanii Lava Lava, lakini akifika kwenye stage pale anakuwa na hype sana. Hii pia imekaaje kwenye muziki?
Sasa ile si unajua miko, unajua wadogo zetu wa Bongo Flava nao pia hawakukaa kujua sana muziki. Wao wanachojua kwamba anakwenda kushambulia jukwaa, lakini uangalii mandhari ya ule wimbo wako ambao unakwenda kuucheza kwa muda huo. Leo hii wewe unapigiwa rumba, alafu unanyanyuka kwa kulia yeah, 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 alafu mbaramba haiendi. Kwa maana pia miziki yao pia hawakuisoma, hawajui hata huu muziki napiga aina gani. Miziki aina nyingi sana. Kwa maana wao pia hawajui. Ndio maana mtu atakurupuka kushambulia wakatujiweka mipango sawa huko nyuma.
Sawa, Chaz, tumalizie tarehe 29, nini ambacho tunatarajia wananchi ambao wanakutazama sasa hivi?
Kikubwa mimi nasema kwamba hii ni show yetu sisi ya kukata na shoka. Tarehe 29 naomba tu waje, mashabiki waje kwa wingi. Hatujawahi kukosea, hatujawahi kuharibu Twanga Pepeta. Wanajua, yani wanajua.
Kuelekea tarehe 29 uzinduzi wa albamu ya Twanga Pepeta, nimekutana na Alhaji Diouf. Mzee vipi?
Yeah, fresh kabisa, niambie.
Safi, vijana wakuoni mtaani bwana.
Hawezi kuniona kwa sababu gani? Kila mtu anakuwa na sehemu zake ambazo anakuwa anapatikana.
Sawa, tunaelekea katika uzinduzi wa albamu ya Twanga Pepeta tarehe 29. Wewe kama Diouf, wewe mkongwe wa muziki huu kitambo, umefanya mambo makubwa sana katika muziki huu. Ni nini ambacho Watanzania wanahitaji watarajie kutokea kwako?
Kwanza unajua tumefanya research. Napoongelea research ni kwamba tumeangalia game inavyokwenda, alafu tukaboresha baadhi ya vitu fulani, ya kwamba kwa sababu sisi tupo wakongwe pale, basi kuna generation hii, tuna vijana ambao tumewachukua wa generation hii ambao nao wameongeza nguvu, tunakuwa kwa hiyo tumemix, tukapata kitu fulani. Ndio maana nikasema kwamba albamu mpya ya 14 ya Twanga Pepeta itakuwa ni albamu tofauti, kwa sababu ina changes nyingi sana. Hata mziki ambao tunatengeneza pale, ukiusikiliza kabisa utaona kweli kuna changes.
Sawa, tukielekea katika uzinduzi pia umezungumzia utofauti ambao utakuwepo katika albamu hii kuachana na zile uzinduzi wa album 14. Pia kuna swala zima la ugawaji wa tuzo kwa wasanii wa Kongo waliokuwa hai na hata wasio hai. Hii swala pia limekaaje? Maana ni kama swala geni hivi kugawa tuzo wakati wa album.
Kuhusu kugawa tuzo, kwa nini kwa wanamuziki wa kongwe, ni moja ya program ambayo pia tutaifanya pale kwenye concert yetu, ili kutambua kazi zao, maanake wao wamefanya kazi kubwa sana. Ina maana wao ndio wamenyoosha, yani wametufagilia njia, wakatuambia vijana wetu piteni hapa. Kwa sisi tunapita kulingana na nini na nyayo zao. Kwa hiyo hapa tumeamua kwamba itakuwa itapendeza vizuri zaidi tukiwaandalia kitu fulani kama wazee wetu.
Sawa, kumekuwa na kauli kwamba mtaani kwamba vijana wanadai, wasanii wa Bongo Flava na wengine wanadai kwamba wanamuziki wa bendi bwana, hali yao ya kiuchumi iko chini sana, kwa maana kwamba vipato na vitu vingine kama hii. Hii imekaaje kwako wewe?
Unajua kila mtu ana maoni yake na maongezi yake na anachoongea mwenyewe cha kujifurahisha. Anyway, sisi ni binadamu. Ni binadamu kama vidole, hatuwezi tukafanana. Na Unaposema kipato, hatuna kipato na maana hatuna hela, hatuna nini, lakini ninachojua mimi kuna umri ambao binadamu akifika kila mtu anakuwa na hela. Kila mtu ana hela, hakuna mtu ambaye ana hela. Sema hela tunazidiana. Kwa hiyo kama wao wana hela nyingi sana, sisi hatuna hela. Sio mbaya, ni maoni yao, lakini tunashukuru Mungu tunapiga mziki huu wa dansi, watoto wanasoma. Unaona mimi kama mimi familia yangu mimi ipo Ulaya. Au sio bwana? Familia yangu ipo Ulaya, wanasoma kule. Na watoto wawili wanasoma Nairobi. Mimi sio mwanajeshi ujue. Mimi sio daktari. Mimi ni mwanamuziki. Twanga Pepeta hii ndio inakula. Twanga Pepeta hii gari yangu nzuri tu nimepaki pale. Twanga Pepeta hii mimi ni landlord mtarajiwa. Namalizia nyumba zangu kama si mwakani, mwisho mwisho mwaka huu namalizia nyumba zangu mbili. Ni landlord, nakuwa landlord sababu ya muziki wa dance. Umeona watoto wanaenda shule na maisha yangu yanaenda vizuri. So tunazidiana, kama wao wana hela nyingi sana, basi na sisi tuna kipato chetu tu ambacho kinatusukuma katika maisha yetu.
Sawa sawa, tarehe 29 tunaelekea katika uzinduzi wa album, nini ambacho tutarajie?
Wapenzi wa muziki wa dansi na washabiki wa Twanga na washabiki wa muziki mengine yote waje waangalie ni kitu gani kinafanyika.
Bwana, kilichotuleta hapa ni jambo ambalo litafanyika tarehe 29 ya mwezi huu, ni uzinduzi wa album ya Twanga Pepeta ambao utafanyika hivi karibuni tarehe 29 kama ambavyo nimekwambia, na nikasema wacha nifike hapa nikutane na wasanii wakongwe wa mziki wote, tupige nao story kuhusiana na ukubwa wa uzinduzi wa hii album, kwa sababu ina utofauti kama ambavyo nimeambiwa. Niko na wasanii lakini pia niko na mkongwe Saleh Kupaza. Mzee vipi?
Mwana Tanga, nipo sawa ndugu yangu.
Salama.
Nipo sawa, nipo sawa.
Tarehe 29 tunafanya uzinduzi wa album. Ni nini ambacho Watanzania watarajie?
Ni kawaida Twanga huwa hatubahatishagi. Twanga tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Kwa sababu kwa sasa hivi nafikiri Twanga ndio bendi peke yake ambayo ina uimara, iko vile vile kama unavyojua Twanga. Sasa tunapiga hatua nyingine mbele zaidi kutambulisha nyimbo zetu mpya, na kila Salehe pia tulikuwa hatupo kwenye bendi, tumerudi kuongeza nguvu zaidi. Kwa hivyo bendi iko vizuri na tuko imara zaidi.
Sawa, kuna swali ambalo nimekutana nao mtaani sana. Wananiambia kwamba ukienda kuwauliza waulize, hivi ngoma ambazo huwa mnaziandika kama wasanii wa bendi, mfano wasanii wa Twanga Pepeta, zinakuwaga na uhalisia kwa asilimia ngapi?
Na mara nyingi wanamuziki huwa tuimbagi tu kwa kubahatisha, pengine labda kubuni story, ingawa wapo wengine ambao wanabuni story, lakini mara nyingi hata Twanga Pepeta tunaimba vitu ambavyo vina uhalisia kabisa. Mfano mimi nyimbo yangu ya Mapenzi na Kiapo ni kweli kabisa, ni mke wangu ameniaga kwamba anaenda zake Iringa kwenye msiba, kumbe yuko Mbezi Beach kwa mwanaume mwingine. Unaona bwana, nimegundua hivyo basi kiutuzi kaipeleka Songea Kilimanjaro, lakini sio kweli, ilikuwa ni Iringa na Mbezi Beach, ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo ulihagwa kabisa kwamba
Ni kweli, ni kama anaenda kwenye msibani Iringa, kumbe yuko Mbezi Beach kwa mwanaume.
ngoja, kwa nini tuandikie mate na wino upo? Mtu tupe kionjo kwanza ili watu ambao wanakuangalia sasa hivi wakuelewe ni nini ambacho uko unakizungumzia.
Okay. Niimbe nyimbo hiyo ambayo nime nani? Okay. Aliaga na kwenda kwa Songea, cha kushangaza alipata ajali Kilimanjaro yeye. Aliaga na kwenda kwa Songea, cha kushangaza alipata ajali Kilimanjaro. Taarifa ya habari saa 2 za usiku kwenye television. Ajali mbaya imetokea mkoani Kilimanjaro. Majeruhi wa kwanza kuhojiwa alikuwa ni mke wangu. Nilipoteza fahamu kwani siamini kilichotokea. Mamae,
Yaliyonikuta kweli sitosahau,
mwenzenu na bahati mbaya,
nilivyozalilishwa sijasahau, ananipeleka kama mwenda wazimu, ndio maana nilisema sitopenda tena.
kumbe na mwingine naye ndio maana kumbe ni kweli
Ni kweli hakuna kiapo cha mapenzi.
mama oh baby wangu oh, eh. Kwa hiyo ndio hiyo nyimbo ni halisia, kwamba sikukurupuka nikatunga nyimbo tu labda, hapana, ni halisia. Na watu wanamfahamu mke wangu ambaye alifanya hivyo, mwenyekiti anamjua kama nani kafanya hivi, basi hatuwezi kummention kwamba ni fulani, lakini ni halisia ya nyimbo, ni kweli kabisa.
Sikuwepo, simfahamu.
Ni kuwepo, lakini utawala unajua kwamba ni nani.
Sawa, hii pia ngoma hii itakuwa ni moja kati ya ngoma track list ambazo zitakuwa katika album.
Yeah, hii ni moja ya ngoma ambazo zimehit sana katika Twanga Pepeta, na mashabiki lazima watalazimisha kwenye ngoma kuiomba ngoma, lazima uipige.
Lazima.
Sawa, niko pia na vijana ama tuseme damu changa za Twanga Pepeta ambazo pia nazo zinafanya vizuri, zimechipukia katika mziki huu na zinaendelea. Bwana, kwanza wananchi wanawatazama sasa hivi. Wameshawasikia hawa watu wazima ama wazee ambao tayari walikuwepo kwa muda mrefu. Nyie kama vijana, nini ambacho mmeandalia Watanzania kwenda kuelekea tarehe 29?
Mimi nadhani mimi ningependa iwe surprise kwamba yani watu wote waweze kufika wajue ni kitu gani tumeandalia, ila naahidi kwamba tumeandalia vitu vizuri vingi sana, vingi vingi vingi. Mimi nataka iwe surprise ili wakija pale wa enjoy, na nina imani wakija pale hawatajutia viingilio vyao.
Sije wananchi.
Bwana, watarajie surprise nyingi sana za kutisha kutoka kwetu Twanga Pepeta. Yeah. Ujue kuna watu wengi wameshazoea sana vijana kama sisi wadogo wadogo wenye umri kama wetu sisi, washazoea kwamba wanakuwepo sana katika mziki wa Bongo Flava. Lakini sisi tunataka kuwaonyesha kwamba hata mziki wa dance unaweza ukafanywa na vijana, sio watu wazima tu, sio wazee tu wanaweza kufanya mziki wa dance. Kwa hiyo watarajie surprise nyingi za maana sana kutoka kwetu Twanga Pepeta, hasa kwetu sisi vijana ambao ndo tunachipukia katika mziki wa dance.
Bwana, tarehe 29 kutakuwa na jambo Twanga Pepeta. Nimepata taarifa kwamba wanakaribia kuzindua album na mimi nikasema niwatafute nikuletee Mwananchi Digital Mtanzania ambao wananitazama sasa hivi. Mimi naitwa Mbunda BM, bado tuna mengi ambayo tunahitaji kuzungumza na wanamuziki wa Twanga Pepeta, watuambie kwa undani yale masuala ambayo tulikuwa nayo nataka tuyajibu. Mimi naitwa Mbunda BM.
Nilivumilia na navumilia, lakini po siku nitachoka. Nafsi itakinai, moyo nitapiga konde, manyanga nitayabwaga, oh nitayabwaga. Bora niwe bachela, bora niwe bachela. Siwezi nenepesha shetani wakati kiti anakonda. Haya mapenzi gani ya kunumiza moja kwa moja eh. Nifanye nini mimi chokora, nitamwambia nini eh? Karim Sospita alishakuja nyumbani zaidi ya mara 7, 8, 9, 10 eh.
Lidi, kwanza swali langu lile lile, uhalisia wa hiyo ngoma yako uliandika, ni kweli ulifanywa kama hivyo ambavyo umeandika kwenye hiyo ngoma?
Yeah. Ni kweli sumu ya mapenzi ni maudhi, huwa yanatokaga kwa kwetu sisi hapa wasanii na hata kwa watu wengine. Kuna watu wengine yani kwamba yani kila siku yeye ni kivuruge tu, yani unaambia bwana hebu kausha, mbona hivyo, yani anaendelea bwana bwana anaendelea. Kwani vitu tu vipo kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo wanamuziki wa bendi mnaonekana mnaongoza kwa kutendwa, kuumizwa, wanasafiri hawarudi.
Tunaimbia jamii, sio sisi tu peke yetu. Mapenzi yapo tu kwa wanamuziki wa bendi peke yake, mapenzi yapo kwa jamii nzima.
Unajua muziki ni uhalisia wa maisha ya wanadamu. Kwa hiyo na muziki unasema kwa kuimba. Ukiimba unasemea maisha ya wanadamu. Kwa hiyo sisi huwa tunachukua katika maisha, uhalisia wa maisha ya watu, tunaleta katika muziki. Kwa hiyo ukiona sio kwamba baba ametendwa yeye, uweza kama ametendwa kwanza, kwa sababu jamani anatendwa kweli. Lakini inaweza ikawa kweli umetendwa, lakini kuna watu wanatendwa zaidi ya watu waliotendwa. Kwa hiyo sisi tunachukua maisha ya wanadamu walioko nje, maisha yao halisia ndio tunayaleta katika muziki. Kwa hiyo sisi tunayaimba maisha yao halisia.
Uzinduzi wa album ambapo bila shaka Watanzania tamani kujua mmejipanga vipi kuelekea katika huo uzinduzi, kwa sababu nyewe Wakongo kwenye hii game.
Yani kikubwa zaidi mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi. Twanga Pepeta ni bendi kubwa, hatujawahi kuangusha hata siku moja, na tunawa promise kwamba hatutowaangusha. Ndio kama hivi unavyoona mazoezi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Alafu mama yetu mwenyekiti Mama Asha Baraka anasimamia mazoezi kwamba yani huko chini tumefungiwa mageti kwamba bwana humu hatoki mtu. Kwa hiyo kwamba uone mazoezi hayo ya aina gani ambayo yanafanyika kwa saa 2 mpaka saa 2. Alafu mwenyekiti mwenyewe kwamba hivyo hatoki mtu. Kwa hiyo hatutoangusha, mashabiki wajitokeze kwa wingi hiyo tarehe 29 pale Break Point patawaka moto, fire balaa.
Haji, vipi mzee wangu?
Bana poa, kwema ndugu yangu.
Bwana salama.
Bana nashukuru Mungu bana.
Sisi tumetoka BSS, umekuwa ni mtu ambaye umesimama katika muziki wako wa bendi na haujayumba yumba. Nini ambacho kimeku inspire, kimekushawishi mpaka ukasema nitulie katika huu muziki ambao nimeuchagua?
Ni mziki ambao unaishi, mziki wenye uhai, ni mziki ambao unatengeneza maisha, mziki ambao unaweza ukatunza mtu na familia, sio mziki mwingine. Kwa hiyo niangalia kwamba nimetoka kwenye bongo flavor, kwenye bongo nani, kwenye bongo sasa nimekuja huku, nimekuja kwenye mziki ambao unaishi. Sio mziki ambao kwamba baadaye unaisha ladha. Huu hauishi ladha. Maisha, yani unaisha wewe tu, lakini mziki wenyewe hauishi. Ndio maana nikawa Twanga.
Tarehe 29 tunazindua album yetu. Album ya 14 kama sikosei, ambayo itakuwa inazinduliwa tarehe 29 mwezi huu. Wananchi pia wangetamani kujua kwa upande wako ni kitu gani ambacho umewaandalia wananchi kwa ukubwa huo ambao kwa sababu wanakujua toka kitambo, ni mtu wa kuwasha moto tu sisi walivyokuona. Kwa hiyo wanatamani kujua ni nini ambacho umewaandalia Watanzania.
Bana, sisi kama Twanga Pepeta Na mimi kama Haji Makuke nasema kwamba hii bendi ni bendi kubwa sana na ni bendi ambayo haijawahi kushuka thamani yake. Iko katika level yake nzuri. Tarehe 29 tumejiandaa vizuri. Na katika kuandaa mimi kama Haji pia nimeandaa, kuna wimbo nimeandaa katika albamu hiyo ya 14, nimetunga wimbo ambao ni Povu. Kwa hiyo ni moja mchango wangu katika bendi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, surprise nyingi sana zitakuwepo. Kwa hiyo waje waangalie tu show. Hatutaki tutoe mambo mengi sana hadharani kwa sasa. Wanasema kwamba tangaza uchumba, lakini wanasema tangaza ndoa ficha uchumba. Yeah, kwa hiyo wataona siku ya ndoa tutafanya nini.
Kupitia Mwananchi Digital bado tuko hapa na kubwa kabisa sasa hivi tunazungumza na wapiga vyombo. Maana ukizungumzia muziki wa bendi bila wapiga vyombo, yani sasa una magazegi alafu hauna fundi. Kitakachotokea ni litaganda tu. Niko na kajichagua mwenyewe kuwa msemaji wa wapiga vyombo wa Twanga Pepeta. Mzee vipi?
Poa poa poa.
Salama.
Mungu anasaidia kabisa.
Hebu niambie tumejipanga vipi? Maana mnafanya mazoezi kwa muda mrefu, nimeambiwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, usimamizi mkubwa. Ni nini ambacho watu watarajie kutoka kwenu nyewe wapiga vyombo?
Kwanza kabisa mzee, nadhani unaiona hii list ya nyuma. Huu ndo mzizi kamili wa Twanga Pepeta. Huu ndo mzizi, yani hapa sijui tuseme nini. Hii listi hatari sana Tanzania nzima. Hakuna wapigaji zaidi ya hao. Wengine wanakuwa wanapiga piga tu vitu tofauti tofauti. Lakini hapa ukiusikia mziki ule halisia wa Tanzania sasa hivi, njoo Twanga Pepeta. Yaani unaupata.
Tunathubutu kusema kwamba Twanga Pepeta, wapiga vyombo wa Twanga Pepeta ndio chuo cha wapiga vyombo wengi Bongo.
Na ndio maana hata wakianzisha mabendi yao wanataka kuchukua wapiga vyombo hapa hapa Twanga Pepeta ili wapate rhythm ile ambayo ipo hapa Twanga Pepeta. Yaani sisi ndio namba moja. Hamna wengine.
Sawa, bwana Shaka vipi mzee?
Niko fresh vipi?
Salama.
Salama kabisa.
Tupe kidogo vitu hapo kidogo watu wajue kwamba hichi mnachokiongea ni cha ukweli. Bwana, kwa haya na mengine mengi, kwanza kabla sijamaliza, neno moja kwa Tanzania ambao wanaangalia sasa hivi nyewe kama wapiga vyombo.
Bana, cha kusema kikubwa nadhani mnajua kuna tukio gani linakuja hapo mbele. Hili tukio ni tunaweza kusema ni tukio la kitaifa na la kimataifa. Kwa sababu kuna jambo zito, tutakutana wasanii wengi tu pale, malegendari, na vile vile kuna uzinduzi wa albamu yetu nyingine ambayo tunazindua pale. Kuna manyimbo ambayo tunayamalizia sana sana, umesikia mwanzo mwanzo manyimbo makali. Umeona ujio mwingine, ujio mpya kabisa. Sisi tunakuja tena kurudisha mziki wa Tanzania, tunaurudisha tarehe 29 kuwapokonya wale watoto wadogo walikuwa wanapiga piga kelele hapo nyuma. Sasa tunarudi wenyewe wazee, ndio maana unakutani tumetimia listi iko vizuri mbele pale, ukiangalia vichwa vile vile, nyuma vichwa vile vile, au vipi? Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kusikia mipini, vinanda vya nguvu, waimbaji wale wale, ukiangalia unaona ndugu zetu, unajua tena, waje wasikie vitu.
Sawa, unaambia uje kusikia vitu tarehe 29 kwenye uzinduzi wa album ya Twanga Pepeta. Mimi Tupunda BM nyuma ya kamera Chief Bwela bwana, leo patamu hapa. Sasa tumekutana na meneja wa bendi, meneja Martin. Vipi mzee?
Salama kabisa.
Kwanza watu wanatamani kujua ni namna gani ambavyo mmejipanga katika kuhakikisha mnazindua albamu yenu.
Sisi katika kujipanga nafikiri washabiki na wapenzi wa mziki wanatuelewa shughuli yetu. Sisi tuna uzoefu wa matamasha kama haya kwa sababu hii ni albamu ya 15. Kwa hiyo zote 14 zilizopita wanajua huwa tunafanyaga nini. Na isitoshe jinsi tulivyopanga na management, tunaweza tukafanya uzinduzi Dar es Salaam na tukaangalia mikoa ile mikubwa nako tukaenda kufanya uzinduzi waone kazi yetu.
Swala la kufanya uzinduzi wa album sasa hivi ama kuachia album sasa hivi, ni nini ambacho kilikuwa msukumo? Ni kwamba ilikuwa kwenye ratiba kwamba sasa hivi mtazindua album, au ni kutokana na huu msukumo ambao uko wa wasanii kutoa album nanyi mkasema hapana, nanyi mtoa album?
Sisi kiukweli sisi ni kila mwaka huwa lazima tutoe album. Nikikwambia hivyo kwa sababu bendi na miaka 21. Sisi tunatoa hii albamu ni ya 15. Kwa hiyo mwanzo kabla wakati naanza bendi ilikuwa ni bendi ilikuwa inapiga hotelini hiyo miaka mingine. Sasa paka tumeanza kuwa tunapiga kwa ajili ya wananchi sehemu tofauti tofauti, kwa ndio tukaanza kutengeneza albamu. Kwa hiyo ni kawaida yetu sisi kila mwaka lazima tutoe album.
Tuweke sawa kuhusu swala zima la ukubwa wa albamu ambavyo utakuwa unazinduliwa. Watanzania wanatamani kujua ni ukubwa gani hiyo albamu itakuwa inazinduliwa, ni nini ambacho watu watarajia kukiona kwenye uzinduzi wa albamu hiyo tarehe 29.
Sana sana waje waone mabadiliko ya bendi yetu kwa sasa hivi, manake kuna usemi watu wanasema mziki wa dansi umepungua sana. Ni kweli, lakini sio kwa bendi yetu. Sisi kwa wiki sisi tuna wiki na siku 7, sisi tuna matamasha 5 kila wiki. Kwa hiyo tunapumzika siku 2 tu, Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo sisi usema kweli tumejaribu ku maintain hali ya mziki wa dance, na zaidi na zaidi waje wenyewe wahakikishe waone, na vizuri zaidi vijana wetu wanawajua. Kuna kina Chaz Baba, kuna kina Kiongozi Luiza Mbutu, kuna Msafiri Diofu, kuna Haji Ramadhani, kina Saleh Kupaza. Kwa tuko kamili, waje waone kazi ambayo tunaifanya.
Sawa, wewe kama meneja nadhani hili swali pia litakuwa linakuhusu moja kwa moja. Uzinduzi wa hii album pia utahusisha kuweka ngoma zenu ama album yenu katika digital platform ambapo sasa hivi ndipo ambapo zinatumika kuuza mziki, au tutaendelea na mfumo ule wa zamani wa kuuza katika mfumo wa CD?
Hapana, tunaenda kisasa zaidi. Kwa hiyo hata sasa hivi hizi nyimbo zetu ukiingia YouTube unazipata. Kwa hiyo tunaenda kisasa zaidi, tunakwenda na wakati.
Sawa, neno moja kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, tarehe 29 kutakuwa na uzinduzi wa album ya Twanga Pepeta.
Mimi nawaomba waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, waje waone vitu vipya, waje waone na wanamuziki chipukizi. Tuna wanamuziki ambao tunawazalisha ambao watakuwa ndio kina, tuseme kina Alichoki wa kesho, kina Chaz Baba wa kesho, kina Saleh Kupaza wa kesho. Tunao vizazi vipya kama vile timu ya mpira mnakuwa na team A na team B. Kwa hiyo sisi tayari waje waone nao vijana kazi wanazofanya. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje watuone, sisi huwa hatubabaishi.
Linalofanyika hapa ni mazoezi ambayo yanaendelea kufanyika kuelekea katika album tarehe 29, uzinduzi wa album ya Twanga Pepeta, album ya 14. Kama ambavyo nilikwambia, nilikuja kwa ajili ya kupiga story na watu, lakini pia kujua nini ambacho kinaendelea siku hiyo tarehe 29 itakuwaje. Bila shaka tutakuwa tunapata updates zote. Mimi naitwa Mbuna BM kutoka Mwananchi Digital. Endelea kulike, share na comment kwenye Instagram Mwananchi Digital, lakini Facebook, Twitter kote hivyo hivyo. Nyuma ya kamera alikuwa Chief Bwana, mimi naitwa Mbuna BM. Mpaka wakati ujao tarehe 29 uzinduzi wa album ya Twanga Pepeta. I'm out.